Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ana njia zake za ajabu bwana.
Bwana Kibwe Yeah, kabisa. No, nadhani kwanza one thing ambayo inabidi sio kuwashukuru, yani one na Shibji wamefanya the best service to you ni kulegitimize.
Alhamdulillah.
Hilo wamesema kwamba Mohamed yeye maandiko yake ni based on, amelean kwa struggle za Waislamu tu na nini, lakini kuna a lot of quotes, a lot of references Mohamed Said.
Naam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lakini kitu kimoja kinawapa shida. Wao
Asali is
Asali is better. Yeah.
wanataka ile idea ya tano kuwa imetoka kwa Nyerere. Hii inawapa shida sana. Na kitu kingine ambacho kinawapa shida kuwa pamekuwa na mgongano baada ya uhuru kati ya Uislamu na Nyerere. Hii wameogopa kabisa kusema. Lakini si walaumu, huwezi kuwalaumu.
No, lakini they in a way. No, in a way. Lakini hawajaisema kwa namna ambavyo wewe uliisema. Ila wameisema kwa namna ambayo wao wametaka kuiweka. Pia you have to bear in mind kwamba una Shivji ambaye not really ni Muislamu, lakini sio yani aliachana kwa sababu ya Umarxist, eh?
No.
Aliachana. Yani lakini familia ni ya Kiislamu. Alafu una Saida ambaye ni Muislamu. Kwa hiyo watu wawili out of the three Muslims wangeendana na line kama yako, or even 90% or 70% ya line kama yako, wangeshutumiwa.
Naam. Shtumiwa. Lakini kweli wamefanya kazi nzuri.
Yeah.
Wamefanya kazi nzuri.
Yeah.
Kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Wamefanya kazi nzuri. Bwana Zito. Wewe unasoma vitabu, unasoma peji 1000 ushamaliza?
Yeah, nimemaliza. Actually nimemaliza. Sasa narudia kama jinsi ambavyo tunavyorudiaga msahafu kwenye juzuu, ukimaliza unageuza. Jana actually nimemaliza, asante. Nimemaliza ya Saida. Unajua ya Saida ile ni nzuri sana kwa sababu ina a lot of things ambazo hazijawahi kusemwa kuhusu Mwalimu.
Naam. Kusemwa.
Ndio ina issues za women, ndio ina issues za familia. Nimepata more about Tebandebage from Saida's part of the book, kwa sababu all the time na nilisoma kwenye maandiko yako kuhusu Vedasto Kyaruzi, Hamza Mwapachu na Tebandebage. Sasa from the volume 1 nimeweza kuona, kwa sababu nilikuwa sipati, je, Mwalimu na Tebandebage walikuja kugombana? How Tebandebage was not in anywhere?
Na alikuwa rafiki yake mkubwa.
Ehe. Lakini sasa baada mpaka mtoto wake wa kwanza kampa jina la Andrew.
Ala.
Yes, ndo imeonekana mle kwenye kitabu. So with that nimefurahi kwamba nimeweza kupata the background ya Tebandebage at least na role yake na nini. Alienda kwa balozi, sio?
Yeah. Na mwanae mmoja alikuwa Ikulu, sitakuwa kata Nyerere ile.
Kinshasa.
Mwanae mmoja alikuwa nadhani.
Kinshasa alikwenda. Yeah. Kwa hiyo at least I got that. Kyaruzi ndio bado mimi sijaridhika. Sababu naona kama amekuwa under, yani hajawa covered vizuri.
Kyaruzi mimi nimemsoma mwenyewe, anasema
Ameandika mwenyewe
mimi nayo nani manuscript yake hapa as you were published, na nimestuka ile manuscript kaandika katika 60s.
ambayo haijawa published.
Kwa sababu gani nimestuka? Sasa hivi baada ya kuja kumsoma Judith Listowel, ni kama amebandua kwa Dr.
Kyaruzi.
Kyaruzi akatia kwake.
Na unajua Judith, kitabu cha Judith, The Making of Tanganyika, Mwalimu did not approve it.
Amazing. Ala, hivyo.
Yeah. Mwalimu did not approve it.
Ala, kwa nini?
Yeah. Nadhani labda version ya Kyaruzi kama unavyosema ilimfanya Mwalimu akasirike. Sasa swali langu linakuja.
Ajiusi mdogo sio?
Mwalimu na Kyaruzi waligombana?
Ye Kyaruzi anasema ndio waligombana, lakini mimi sitomwambia mtu ugomvi wetu ni nini. Kaandika, nadhani ilikuwa kwenye Raia Mwema.
Kwa hiyo Kyaruzi baada ya uhuru, kwa sababu Hamza at least died.
Naam.
Yeye alidai alikufa mapema.
Mapema sana.
Kwa hiyo yeah, 62 tena as deputy PS.
62.
Kyaruzi ilikuwaje?
Kyaruzi aliondoka kwenye serikali.
Akaenda wapi?
Nadhani alistaafu, manake alikuwa Amerika.
Kama aliajiriwa na serikali?
Balozi. Alikuwa Ubalozi Kyaruzi.
Alipata ubalozi.
In fact Kyaruzi siku katika mswada wake The Muhaya Doctor anasema siku mimi nimekuja Dar es Salaam na kwenda kwa Mzee Rupia, naambia bwana, naambia Vedasto, umekuja na mguu mbaya wewe, Abdu kafa leo tunakwenda kuzika, na akahudhuria katika mazishi. Mnayo nani mswada wake Muhaya Doctor nzuri, na akaeleza mengi.
Kwa nini haujawa published?
Ule mswada sijui kwa nini hujakuwa published, lakini uliwahi kufikishwa kwa nani, kwa publisher, akaukataa kupublish, lakini baadaye akaniambia mimi nimejuta kukataa kupublish ile kazi. Ameambia nimejuta.
Publisher nani?
Walter Bgoya.
Kwa nini hakutaja publish?
Nadhani hawakutaka kumincriminate labda.
Haya, mtu mwingine Sere. How did he end?
Yeye alibakia katika udaktari mpaka amefariki.
Hakuingia siasa kabisa.
Hakuingia siasa kabisa. Lakini wale madaktari watano, wako watano wale, Sere, Kyaruzi, nani Lugazia, Rutahandurwa na huyu watano ye nani watano atakuwa nani huyu? Madaktari watano wale. Wale walifanya kazi kubwa sana katika nani, katika taa kipindi chao kubwa sana. Lakini Waingereza kwa mambo ndo wanazidi kuwa na makali, kwa changua kila uga na kuondoka na kuondoka na nani na Mwanjisi.
Mwanjisi kabisa aligombana na Mwalimu siku nyingi.
Wale bwana wamezaliwa 17.
Mwanjisi aligombana na Mwalimu siku nyingi. Kina Mwanjisi.
Watu 17 wameingia Makerere. Nasikia ile family hatari vichwa vyao kama vya kichwa cha Zito Kabwe na ukorofi ule ule.
Acha mambo ya. Acha mambo ya kutetea watu wako tu hapa. Hamna lolote. Mimi I think hii kitabu kimetusaidia, kime reveal history na pia baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kama myths vimeweza kuonyeshwa kama ni kweli or not.
Naam. Ule uoga umeondoka.
Lakini I want to know more fate ya kina Sere, kina Kyaruzi. I don't know kama kina Juma wameandika anything on baba yao
Juma anaandika memoir zake sasa hivi zake yeye, na of course ndo babake.
zake yeye Juma.
Ule wazimu aliokuwa nao mzee Hamza ndio aliochukua Juma ule. Akisema mzee Rashid anasema siku hiyo anamuona Juma Mwapachu 65 ile UDI ya Ian Smith, anamuona Juma Mwapachu kapanda mabega ya Mohamed Ismaili wakati wa chuo kikuu, wamefanya maandamano kuja mjini kwenye balozi pale. Juma anapanda mlingoti anakwenda kutungua bendera ya Waingereza.
Ya Uingereza.
Sasa yeye siku zile alikuwa akiitwa permanent secretary, alikuwa deputy, ofisi yao ilikuwa pale pale. Sasa uko juu anamuona siku zile kile hadithi akisema yule mtoto mkorofi, asa anawaambia wale watu, unamuona yule mtoto anapanda ule mlingoti, mtoto wa Hamza yule, mtoto wa Hamza Mwapachu yule. Unaona ana vile vita vya babake na Uingereza sasa anaviendeleza yeye. Juma anaandika, na Juma na kalamu si maskara.
Yeah, no, Juma is a very good writer. Juma is
Na yeye akiandika lazima yeye ndio aliona hadithi ya mimi kuwa siku Abdu na Ali Mwinyi wamekwenda Nansio kwa baba yake kudecide kuwa sasa tunamuingiza Nyerere kwenye chama na tunaunda TANU. Asa mimi nipo mdogo, asa chumbani kwetu ndio tumewapisha wageni kulala pale. Asa mimi nasikia kabisa baba anasema mimi Abdu sijabadilisha fikra zangu, nataka wewe umsaidie Nyerere aingie kwenye chama. Uchaguzi wa 53 huo. Baada ya hapo mwaka unakuja tuna chama cha TANU na yeye analidi nani harakati za kudai uhuru kwa Uingereza.
Akaambia wewe Abdu, wewe Muislamu, itaonekana mambo ya Waislamu tu, lakini tukimweka Nyerere pale tutapata kila mtu atakuja, tutapata unit kubwa.
Pragmatic. Hamza alikuwa pragmatic
Oh, sana sana. Mimi nasikitika siku zote na Kaka Juma hasemi moja kwa moja, lakini utahisi katika mazungumzo yake kuwa hajafurahi jinsi baba yake walivyomsideline kuwa si lolote, wakati yeye ndo alikuwa anatafuta viongozi. Makia alikuwa mkubwa kwa miaka 11 kwa Abdu na mbele yao.
mbele yao.
Anasema baba alikuwa ana Das Kapital ya Karl Marx nani edition ya 1927. Mimi nimeiona library ya Mzapomacho Tanga. Yule mama wetu aliiacha intact, hata kitabu kimoja kutoka pale. Aliniambia unakwenda Tanga, nenda kwa mama pale ukaitizame library ya baba iko pale. Unajua wazee wa kizamani ile mapenzi ndio yale tu. Sengine hata vitu vya mume wa kugawa. Kila siku anavipiga polisi vinarudishwa kwenye kabati.
Yeah, anaviweka wewe.
Kwa hiyo Juma anaandika memo zake sasa.
Lakini something has to be written about Hamza.
Nadhani
Say about Hamza.
huko tutamsoma. Maksimoni Juma kuandika simtaji babake.
Sababu imagine you don't even have hivi kuna hata mtaa nchi hii in the name of Hamza au in the name of Sere au in the name of Kyaruzi.
Hakuna. Hakuna, hakuna. Hakuna, hakuna. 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 Sasa nani Roland Mwanjisi aliposoma kitabu cha Sykes, kwanza mimi nilikosea jina la Dr. mimi niandika William Mwanjisi kwenye kitabu.
Mwanjisi.
Kwa sababu ile W nikafikiria kila ninamuuliza kuna najua, mimi nikagesi tu.
Hajui.
Akaambia kwanza mwambie mwanao Mohamed. Mimi kakaangu alikuwa hakuwa anaitwa William, ni Wilbard Mwanjisi.
Wilbard Mwanjisi.
Akampa notes za kakake. Nini, kwa nini waligombana Nyerere? Bwana Ali akanipa zile, nadhani niliwaonyesha kina Shivji hapa, nikamwambia hizi hapa ugomvi wao.
Lakini hawakuzitia.
Hawakuzitia.
Ila wamesema familia
Nadhani zile nimenotice zile vitu controversy, maana lazima ilikuwa kama wakitia ile na wamsikie mwalimu kasema nini na yeye, kwa nini mligombana?
yeah.
Na walikuwa watu wake kulikuwa, maana zile ndio zilikuwa brains zile bwana. Zile ndio zilikuwa brains. Lazima ungeweka. Lakini ile mithi umesema ya kuogopa kumwandika mwalimu imetuvunjika.
Imevunjwa.
Wengine watakuwa ambao walikuwa wanajua vizuri nao watasema.
Imevunjwa. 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 Na wamejitahidi kwa kweli kwenda yani beyond. Watu wengi walidhani itakuwa ni hagiography, yani watamsifia tu, lakini no. Yani wamejitahidi. Yani hawajaenda kama, lakini wamejitahidi.
Wamejitahidi.
Wamejitahidi sana.
Na umeona jenerali ameanzisha online Anasema miaka 100.
Online. Yeah.